Gwambina wametoa ushindani wa kutosha, wamecheza mpira wa kueleweka, mpira wa kufundishwa. Upinzani ulikuwa ni wa maana. Ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa kila timu ilikuwa inacheza kwa tahadhari kubwa, wakijua wakati wote mwenzi wote angeweza kushinda, lakini tu kwa sababu ya mbinu za ufundi na mechi hii imeamuliwa na uwezo binafsi, kwa maana idadi ya mabao aliyofungwa leo ni uwezo aliokuwa nao alioonyesha awali kabisa. Nchimbi kwenye bao la kwanza amepiga shuti la maana bila kutarajia kutoka nje, lakini bao la tatu naweza kusema ni uwezo 100% ya Saidi NTIBAZONKIZA baada ya kupata pasi ndefu kutoka nyuma, akatepa ule mpira akaona hana msaada, kwa hiyo akaamua drive ule mpira, lakini kwa kuset ule mpira na kwa kuwapunguza, na akatulia, akamwona goalkeeper anafanya movement, hatua ya kwanza ya pili, akaamua kudrive ule mpira, likienda kuwa bao. Ilikuwa ni mechi moja nzuri sana. Gwambina na nafasi kubwa kwa mechi zilizobaki, sitarajii kuona kwamba wamepoteza mchezo na wanapotea moja kwa moja. Kwa matokeo haya, Gwambina anabaki na alama zake 30, Yanga anaongeza alama 3 na jumla anapata alama 57 na kuendelea kukaa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya Tanzania Vodacom. Kwako Tingi Mgoa.
Sisi hatuna la ziada hapa uwanja wa Mkapa. Kwa niaba ya wenzangu mafundi wa mitambo Joseph Masanja kwenye